Kwa jina naitwa Hamisi Suleimani, jina maarufu Finishing Master. Mimi ni fundi mtaalamu wa finishing za nyumba Tanzania. Shughuli yangu ni nadili na finishing za nyumba, lakini ufanyaji wangu ni tofauti kidogo. Mimi ni fundi ambaye natumia vifaa kufanya finishing, natumia vifaa mbalimbali kwa ajili ya finishing, mashine mbalimbali kwa ajili ya finishing. Kwa hiyo ni Mtanzania, najitafuta kuangalia jinsi gani naweza kufanya finishing nzuri zaidi kwa Tanzania, na malengo na ndoto nyingi, na watu nawaangalia, na mafundi wakubwa Tanzania nawaangalia, nje ya Tanzania nawaangalia, lakini pia na watu natamani nifanye nao kazi. Kama ikibahatika kupata hiyo nafasi ya kufanya nao kazi nitafurahi zaidi. Siwezi kuwataja wote, nitawataja wachache. Labda kwa mfano tukianza wa upande wa serikali, na ndoto za kufanya sana na Mheshimiwa Rais Mama Samia, natamani sana nifanye naye kazi. Wasanii, kuna Mwana FA natamani nifanye naye kazi, Diamond natamani nifanye naye kazi, kina Harmonize, wasanii wote Tanzania natamani nifanye nao kazi. Kwa sababu wasanii wa kike natamani kina Shilole namtamani nifanye naye kazi, Irene Uwoya natamani nifanye naye kazi. Wako wengi wengi wengine na nini, lakini wote nikasema kifupi tu wasanii karibia wote na wanasiasa karibia wote nchi nzima na watu wa kawaida natamani nifanye nao kazi. Leo nashukuru sana Global wamenifuata site, mmekuja site. Nawashukuru sana japo mmefika usiku, mtanisamehe. Ila hichi mlichokifanya kwangu ni kitu kikubwa sana. Siwezi kuongea mengi, ila kwa kweli nimefarijika sana leo Global kunitembelea site. Hapa tulipo ni site Madale, na site hapa ni site ya Brigedia wa Jeshi la Tanzania JW. Nafanya naye, tunafanya finish, namaliza nyumba yake, ndio tupo katika hatua za mwisho kabisa kukabidhi kazi yake. Kwa hiyo nashukuru kwa hapo, nashukuru kwa support kwa Global, nashukuru kwa Tanzania wote kwa kuniamini na kunisupport. Tuko pamoja.
Hebu fafanua kwamba finishing zipi ambazo unazifanya.
Okay, sawa. Kwa upande wa finishing mimi tunafanya finishing zote. Kwa mfano nyumba ikishapigwa plaster, tunakabidhiwa sisi au tunakabidhiwa mimi. Kwa hiyo kwa upande wa tiles, blundering, kufunga bodi, kufanya decoration za bodi, decoration za ukuta, hizi zote zinafanyika finishing master, na hizi zote zinafanyika kwa kiwango na tunatumia vifaa.
Aha, labda kikosi chako pengine kina mafundi wangapi wataalamu kama wewe?
Sasa hivi kikosi changu na mafundi 10 permanent, lakini wapo 20 wengine huwa wanakuja na kuondoka pale tu tunapokuwa kazi zinapozidi zinapokuwa nyingi tunawachukua, zinapopungua basi na wao huwa tunapumzisha.
Aha. Unatumia vifaa labda vya aina gani ambavyo ni tofauti na mafundi wengine?
Tunatumia mashine za kisasa kabisa. Tuna mashine za kukata, kutoboa, kufunga, lakini pia tuna mashine za kuspray rangi, tuna mashine za kupiga msasa ukuta. Hizi ndio mashine ngeni zaidi, watu wengi hawazijui, lakini zipo, huwa wanaziona kwa wenzetu, lakini Tanzania zipo na zipo kwetu sisi Finishing Master tunazo.
Aha, labda kwa nyumba kama hii ni kwa muda gani inachukua kumalizia kuifanya finishing?
Kufanya finishing inategemea na makubaliano kati yangu mimi na bosi. Kwa mfano tuna makubaliano ya wiki moja, tuna makubaliano ya siku 21 na mwezi moja. Kwa hiyo kwa mfano kama tumekubaliana wiki moja na unahitaji haraka, kwa timu yote mafundi 20 na kuja set kwako na kufanya kazi haraka haraka. Lakini kama vile vile kama unataka kazi ya siku 21 tunakubaliana, tunaangalia tu mafundi wangapi watatosha kufanya kazi hiyo na ina ukubwa gani, basi tunafanya hivyo. Mara nyingi tunafanya kwa haraka sana kwa sababu tunatumia vifaa.
Hebu tukumbushe tena mastaa ambao unahitaji kwamba umalizie nyumba zao ambazo unawatamani.
Kwa wasanii na watamani, msanii ambaye kwa Tanzania anajenga sana ni Diamond. Diamond ana nyumba nyingi sana, anajenga sana Tanzania. Kwa hiyo namtamani sana, namwangalia yeye, kama atabahatika kuniona nimwambie tu yuwapo Tanzania au nipo Mtanzania au tupo Watanzania ambao tunafanya finishing za kisasa za kutumia mashine au mitambo. Hizi ni finishing adimu zaidi Tanzania. Mafundi wengi wanatumia kawaida ile loko, lakini sisi tupo kitofauti, tunatumia vifaa na mitambo. Kwa hiyo Diamond kama atatuona, tunamuomba au tunamwambia aweza akafanya kama kujaribu tu kwanza, atupe hata choo tumfanyie finish. Nafikiri.
Utamfanyia bure.
Tunamuomba kama anaweza kufanya kama kutujaribu tu kwamba anaweza katupata choo au labda fensi au sehemu anayoishi kwake yeye haina. Tunamuomba kama anaweza kufanya kama kutujaribu tu kwamba anaweza katupata choo au labda fensi au sehemu anayoishi kwake yeye haina thamani sana, kwa kufanyia majaribio, nafikiri hata amini tutakachomfanyia.
Labda tutajie namba zako za mitandao ya kijamii.
Kwa mitandao yangu ya kijamii, mtandao wangu natumia Instagram na mitandao yote natumia, lakini jina maarufu unaweza kunipata kirahisi. Nina peji mbili za Instagram natumia. Kuna peji moja inaitwa Finishing Master, haina underscore, Finishing Master moja kwa moja, haina underscore wala mkato wowote, hiyo ni Finishing Master. Alafu kuna Finishing Master namba 1 au Finishing Master 1. Hizi ni peji mbili natumia kwa upande wa Instagram. Tuna channel ya YouTube, hiyo ni Finishing Master. Ukienda YouTube kisearch Finishing Master unaweza kutuona, ukasubscribe pale, ukalike, ukacomment, ukashare. Tutakutana huko. Lakini pia tunatumia TikTok, Twitter, Facebook, kote huko ni Finishing Master. Kisearch Finishing Master unatupata.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.